Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu, na mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufanya mkutano mkuu huu maalum, na ninawashukuru wajumbe kwa kuwa wavumilivu, kwa sababu mnajua hali ni ngumu ya maisha, vyuma vimekaza, na mwenye grisi ya kuvilegeza vyuma vilivyokaza ni chama cha The Civic United Front, CUF, chama cha wananchi. Kwa hiyo nawashukuru kwa uvumilivu wenu wa kusema piga ua, lazima tuhudhurie mkutano mkuu hata kama tutajilipia nauli zetu sisi wenyewe. Kwa hilo nasema asanteni sana. Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu, kwa mara nyingine tena, ifikapo tarehe 28 Oktoba 2020, wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tutapiga kura kumchagua rais wa Jamhuri ya Muungano, na ndugu zetu wa Zanzibar watamchagua rais wa Zanzibar. Tutawachagua wabunge na ndugu zetu wa Zanzibar watawachagua pia wawakilishi, na sisi sote tutawachagua madiwani wetu. Huu utakuwa uchaguzi mkuu wa sita kufanyika nchini chini ya mfumo wa vyama vingi. Tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu wakati nchi yetu ikiwa njia panda. Watanzania wamechoshwa na hadaa na ngulai za CCM. Umasikini unaongezeka, ajira finyu, hakuna ajira za kutosha kwa vijana wetu. Ufisadi na rushwa bado havijatoweka, na mafisadi waliostahili kufikishwa mahakama ya ufisadi leo wanajisafisha kwa tendo la kubadili vyama tu. Serikali za CCM zimeshindwa kuboresha maisha ya Mtanzania. Hali ya maisha imezidi kuwa ngumu mpaka vijana wameanzisha msamiati mpya wa vyuma vimekaza. Wafanyakazi wanapodai kuongezewa mshahara kwa sababu ya kupanda kwa gharama ya maisha, wana sababu za msingi kabisa kufanya hivyo kutokana na hali halisi ya kupanda kwa gharama za maisha. Wakulima hawana masoko. Wakati mwingine sera za serikali zenyewe ndio zinasababisha masoko kuharibika, kama ilivyotokea katika mikoa ya kusini kwenye soko la korosho. Ufisadi na rushwa zinaendelea kuimarika nchini na CCM imegawika mapande. CCM sio chama cha siasa, bali ni chama cha dola. Bila dola CCM itasambaratika. Watanzania tutajuta ikiwa tutaruhusu ufisadi mkubwa wa wizi wa kura kuipa fursa CCM kuendelea kutawala. CCM haina dira ya kuongoza nchi na kusimamia utawala bora. Kama marehemu Rais Mkapa alivyoeleza kwenye kitabu chake, ameeleza kwamba mpaka sasa CCM bado wanadhani wako katika mfumo wa chama kimoja. CCM haina lengo la kujenga mfumo wa demokrasia ya wananchi. Uongozi wa awamu ya tano umeshindwa kuwashirikisha wengine katika uchambuzi wa sera, kubaini matatizo na upimaji wa utekelezaji wa sera. Unafanya maamuzi kwa kukurupuka, hautabiriki. Hata Rais Magufuli mwenyewe kaeleza maamuzi yake yanategemea ameamkaje.
Mara kwa mara serikali ya awamu ya tano imekuwa haifuati sheria na taratibu. Utekelezaji wa mambo makubwa unaanza kutekelezwa bila fedha za utekelezaji kuidhinishwa na Bunge. Ndani ya serikali, hata baraza la mawaziri, hakuna mijadala iliyo huru na wazi. Woga wa wakati wowote unaweza kutumbuliwa umetawala. Kauli ya Rais Magufuli alipokuwa anamwapisha waziri mpya wa viwanda na biashara, alisema pamoja na mambo mengine, na ninanukuu, haya siyo maneno yangu, maneno ya Rais Magufuli. Profesa Kabudi na Mpango hawasemi tu, kama pumbavu kwenye simu wametukanwa sana, wamenizidi umri. Pumbavu inakuja haraka haraka yenyewe. Hii kazi siyo ya kubembelezana, ni lazima tuipeleke kijeshi. Mwisho wa kunukuu. Katika mazingira hayo, mawaziri hawawezi kumshauri rais bila woga, hasa katika mambo ambayo wanajua msimamo wa rais uko tofauti na fikra zao. Serikali za CCM zimeshindwa kutumia utajiri mkubwa tulionao wa rasilimali na mali asili ya taifa kwa manufaa ya wananchi wote, na badala yake leo Tanzania imeendelea kuwa omba omba wa kimataifa. Mapato ya ndani hayakidhi kulipia matumizi ya kawaida na madeni ya ndani na ya nje. Kimsingi, bajeti ya maendeleo inategemea mikopo na misaada. Nakumbuka jinsi sisi wenyewe ndani ya nchi tulivyonyukana na hata kutamani kuuana kwa sababu ya mkopo wa bilioni 500 kutoka Benki ya Dunia baina ya Januari na Aprili mwaka 2020. Wajumbe wa Mkutano Mkuu, malengo ya maendeleo endelevu yaliyowekwa na Umoja wa Mataifa mwaka 2015 yana nia ya kufuta umaskini katika nyanja zake zote ifikapo mwaka 2030. Kwa kutekeleza kwa vitendo haki za kiuchumi, kijamii, kisiasa na kimazingira.
Naitwa Sis Leonard Nyahoza, ni msajili msaidizi wa vyama vya siasa. Nipo hapa namwakilisha Mheshimiwa Jaji Francis Mutungi ambaye ni msajili wa vyama vya siasa.
Kwa hiyo tunaomba tuendelee kushirikiana na ofisi yetu, naamini tutaendelea vizuri. Na pia tunawashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa uongozi wako na chama chako cha CUF kwamba katika kipindi cha korona mlisimama imara mkaunga mkono jitihada za serikali kupambana na virusi vya korona, ikiwemo rai ya rais wetu ya kumwomba Mwenyezi Mungu ili virusi hivyo viweze vikaondoka. Na kwa hili tunawashukuru sana. Nakumbuka mlishawahi hata kufanya mawasiliano ya karibu tuna msajili wa vyama vya siasa Mheshimiwa Jaji Mutungi kuhakikisha kwamba shughuli za vyama vya siasa za chama chenu zinakwenda, na wakati huo mnakuwa na maangalizo ya maambukizi ya virusi vya korona. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa consultation ambayo mlikuwa mnafanya kipindi kile, na msajili alifurahi sana, na matokeo yake ndio haya ambayo mnaona sasa hivi tuko katika nafasi nzuri sana katika nchi yetu katika masuala ya mazima ya maambukizo ya virusi vya korona. Mheshimiwa Mwenyekiti, namalizia kwa kusema kwamba nashukuru sana katika hotuba yako umeelezea kwamba chama cha CUF kitafanya siasa za kistaarabu katika uchaguzi mkuu unaokuja wa mwezi Oktoba. Nawapongeza kwa hilo.
Na jinsi tunavyoona hapa mkutano wenu unakwenda kwa amani na utulivu, na mimi sio mara ya kwanza kuhudhuria mkutano wenu, nimehudhuria mara nyingi na mara zote unakuwa hivi hivi tu wa amani na utulivu. Ninaamini kabisa maneno yako yataendelea kuishi mpaka kipindi cha uchaguzi mkuu. Mtakuwa mfano wa kufanya siasa za kistaarabu yenye kuzingatia masilahi ya taifa mbele, yenye kuzingatia sheria za nchi, wenye kuzingatia masuala ya kudumisha amani na utulivu tulionao hapa nchini.